Matatizo makubwa ya haki. Ukiwa mkulima hapa, ukilima mpunga unajihangaikia mwenyewe, majaruba yale utalima mwenyewe, ule mpunga utatafuta mbegu utasia mwenyewe, utahangaika kupalilia, utahangaika nao, utavuna mwenyewe. Wakati unahangaika vile, huo mpunga ni wa kwako. Ukisha uvuna ukaweka kwenye gunia, ukiutoa shambani sio wa kwako tena. Ukiutoa huko kwenye majaruba kuuleta hapa Msonga au kuupeleka Runzewe pale kwenye mashine, unakutana na beria ngapi barabarani? Na kwenye kila beria wanakunyonyoa kwa sababu ya mpunga wako. Au nyie mnapita tu hakuna mageti eh? Mbona mnanyamaza? Watu ambao hawakukusaidia kwa chochote wakati unahangaika, ukisha umeanza unafikia kuingiza hela, unakutana nao kwenye geti, unanyonyolewa. Unaenda mashine ya kukoboa, watakuacha hivi hivi, unanyonyolewa tena kwa wakati wa kukoboa. Umekuwa mchele sasa, sio mpunga tena, umekuwa mchele. Utautoa mashineni, utaufikisha dukani bure, unanyonyolewa. Mwenye duka unakoupeleka naye ananyonyolewa. Mama ntilie akinunua mchele ule apike auze, atauza bure? Ananyonyolewa. Kwa wewe unapoenda kula ule mchele, umelipiwa ukiwa mpunga, umelipiwa wakati wa kukobolewa, umelipiwa ukiwa mchele, umelipiwa ukiwa wali, na unaulipia ili uule. Nasema uongo? Wewe ni mfugaji, si mnafuga ng'ombe wako wasipokamatwa na hawa watu wa hifadhi wakawanyang'anya, wakawapiga mnada, ukipona huko wako zizini, hawana mchango. Hakuna mchango nchi hii. Mchango wa ng'ombe akiwa sio wamemdunga sindano, sindano inakunyonyolewa kwake eh? Akiwa hai tu yuko zizini, unamlipia shilingi ngapi hapa Bukombe? Wafugaji hamna eh? Ng'ombe akiwepo zizini unanyonyolewa mchango, na mahali nimeambiwa ni 1500 eh? Ukitaka kumpeleka mnadani ukauze upate ada ya mtoto wa shule, zinabidi uandikiwe barua na mtendaji wa kijiji kwamba huyu ni ng'ombe wako. Hiyo barua unaipata bure? Unanyonyolewa. Unapeleka mnadani utauza bure? Unanyonyolewa. Aliyenunua ng'ombe anamchinja auze nyama, atauza bure? Yule anayenunua nyama apike wali mnadani watu wale, atauza bure? Yanabaki makongoro yale makanyagio ya supu unaleta makongoro, sio? Hata makanyagio utauza bure? Imebaki ngozi, na ngozi utauza bure? Kwa hiyo unafuga kwa ajili yao, unalima kwa ajili yao, unafuga kwa ajili yao. Ukifanya biashara hapa, unafanya biashara kwa ajili yao. Ukiweka nyanya chini tu hapa uuze, wanakuja wanakunyonyoa.
Ukiuza maandazi au chapati wanakuja wanakunyonyoa. Nakosea? Nyie hamjachoka? Hivi nyie mna hela kiasi gani? Hii kunyonyolewa miaka nenda rudi, nyie hamjachoka? Na mnanyonyolewa zinakwenda wapi? Zinakwenda wapi? Zikija za serikali, za TASAF, mnazipata hivi hivi? Kuna mahali nimeambiwa usipokuwa mwana CCM hawakupi. Na hapa iko hivyo eh? Halafu ukifanikiwa kuzipewa hizo za TASAF, unakuwa greda la kulima barabara na kwenda kufanya miradi mingine. Wanaenda kusombeshwa mawe ya mchanga, kulima mabarabara, kuchimba mabwawa, kwa sababu umepewa hela ya TASAF. Au huku unapewa unaambiwa nenda tu nyumbani kwako. Wanakusanya, wanaziba, wanatajirika. Nyie mnabaki maskini. Hamjachoka watu wa Msonga? Sasa hayo ninayoyasema hayo ni maisha ya kila siku ya mwananchi wa Msonga, ni maisha ya kila siku ya mwananchi wa Bukombe, ya mwananchi wa Geita, ya mwananchi wa Tanzania. Kila mahali na kila mahali watu wamechoka. Unyonyaji unatia watu umaskini na watu wamechoka. Na sio nyie wananchi peke yenu, hawa mapolisi, hawa askari wetu hawa, muda mwingi unakuta wana hasira kweli. Tunakuwa tunashangaa polisi kwa nini muda wote wamekasirika. Leo ni mwisho wa mwezi, pengine washalipwa mshahara hao. Ukitaka kujua wanavyonyonyolewa na wao, waambie jioni, sio sasa hivi, sasa hivi mtagombana. Wewe mwambie jioni, hebu nionyeshe ile cheti, kipande cha kulipwa mshahara, salary slip. Utakuta amenyonyolewa, hafai. Analipia kodi ya mapato, pay as you earn. Analipia kodi ya VETA, analipia kodi ya kuzikana. Kuna kitu mapolisi wanaambiwa walipe mfuko wa kuzikana. Mapolisi zamani huwa wanazikwa na serikali. Mapolisi wa Tanzania ya siku hizi wanazikana wenyewe, wanakatwa hela. Na mkaguzi wa hesabu za serikali mwaka huu amesema hizo za kuzikana nazo zimeliwa. Mapolisi wananunuliwa uniform na serikali. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali anasema na za uniform zimeliwa, za pensheni zimeliwa. Kwa unakuta amenyonyolewa kwenye mshahara, amenyonyolewa kwenye uniform, amenyonyolewa kwenye pensheni. Kikokotoo, waulizeni habari ya kikokotoo. Amenyonyolewa na serikali ambayo usiku kucha anakaa analinda watu, serikali haimjali. Ukikutana naye asubuhi ana mahasira yote. Sasa kwa sababu hawezi akagombana na hao wakubwa, zinaishia kwako. Hata wao wamechoka. Nasema uongo? Unakuta askari amekasirika na kwa hivi kakosa haka tu kasirikia hivi. Tumechoka. Tumechoka. Nchi hii, CCM hii inatuangamiza. Sasa sio sisi tu, sio haya yanayoyazungumza tu. Mambo gani ya nchi yetu yanaenda sawa sawa? Katika nchi yetu uliza tu, kipi kinaenda sawa sawa?
Kulikuwa na mashirika ya umma wakati wa Mwalimu Nyerere, mashirika 400 ya umma. Akaja Mkapa na Mwinyi wakasema serikali haiwezi kayaendesha. Sikiliza maneno yao, serikali haiwezi kayaendesha mashirika ya umma, wakayauza yote kwa wageni. Baadaye Mkapa kabla hajafa akaandika kitabu, na kwenye kitabu chake akasema, katika mambo niliyokosea wakati nikiwa rais ni kuuza mashirika ya umma, kwa sababu kwa kuyauza nilikabidhi mali ya umma kwa wageni. Ameyaandikia kitabu kinauzwa madukani. Aliifanya hiyo kazi yeye na Mwinyi. Mwinyi alianza, Mkapa akamalizia. Mashirika yote ya umma wanadai serikali haiwezi kuyaendesha. Akaja Kikwete, Mkapa huyo huyo kwenye madini. Nyie watu wa Bukombe wachimbaji, mkoa wa Geita ni mkoa wa madini, mnachimba dhahabu miaka yote. Mkapa akaja akasema sisi hatuwezi tukachimba dhahabu, tuwape wazungu. Akapeleka maafa Bulyanhulu. Au akupeleka maafa Bulyanhulu, akapeleka maafa Geita. Siku wanabomoa kijiji cha Mtakuja kuliko mgodi wa GGM leo na kijiji cha Nyamalembo, nilishuhudia kwa macho yangu. Ugomvi wangu na Mkapa ulianzia hapa kwenye madini. Kesi yangu ya kwanza kushtakiwa na serikali hii ya CCM ilikuwa kesi ya Mkapa, madini na maafa ya Bulyanhulu na Geita. Kaleta wageni, kapeleka wanajeshi waliko wachimbaji wananchi, watu wameumizwa kila mahali. Mnafahamu nyie kwa sababu mmeumizwa wenyewe. Kisingizio, hatuwezi tukachimba madini sisi, tulete wazungu watuchimbie. Kwa dhahabu yote ya nchi hii sio ya kwetu, iko nchini kwetu, lakini sio ya kwetu kwa sababu ya Mkapa na sera zake za kuleta wageni kuja kuchukua madini. Hoja yake, sisi hatuwezi kuchimba, nyie mliokuwa mnachimba nyie hamfai, mmefukuzwa kwenye maeneo yenu ya uchimbaji kwa mamilioni. Akaja Kikwete, mafuta na gesi. Tuna gesi nyingi baharini. Sisi ni nchi ya 4 Afrika kwa kuwa na gesi asilia nyingi. Kikwete akasema hatuwezi tukaichimba sisi, tulete wazungu. Gesi yote baharini wamekabidhiwa wazungu. Kwa hiyo serikali imesema kwa maneno yake yenyewe, CCM wamesema kwa maneno yao hawawezi kuendesha mashirika ya umma, wamewagawia wageni. Kwa maneno yao wamesema hawawezi, hatuwezi tukachimba dhahabu, wamegawa kwa wageni. Wamegawa mafuta na gesi asilia kwa wageni. Na sasa Samia anasema hatuwezi kuendesha bandari zetu, wamezigawa kwa Waarabu. Kama huwezi kuendesha mashirika ya umma, huwezi kuendesha, huwezi ukachimba madini yako, huwezi ukachimba mafuta na gesi yako, huwezi kuendesha hata bandari zako, kitu gani unakiweza wewe? Zaidi ya wizi ni kitu gani wanakiweza? Shule zetu ni bora kiasi gani? Elimu yetu ni bora kiasi gani? Wanafunzi wao, watoto wao wanawasomesha shule za hapa? Kwa sababu na elimu wameshindwa kutuletea elimu bora kwa ajili ya watoto wetu. Hospitali zetu zikoje? Hospitali zetu zikoje?
Zikoje? Zikoje? Maji, huduma za maji zikoje watu wa Msonga? Zikoje? Ukienda Chato, Chato nyumbani kwa Magufuli alikowajengea uwanja wa ndege, Chato iko pembeni ya ziwa hivi, watu wana shida ya maji. Kina mama na kina baba wanatembea na mabaiskeli na madumu wanatafuta maji. Maji wameshindwa. Kitu gani wanakiweza zaidi ya wizi na kutapanya mali na kusumbua watu? Kipi wanakiweza? Nyie wananchi wa Msonga, niambieni, hamjachoka? Hamjachoka? Hata kuendesha vitu vidogo tu vya kawaida imewashinda. Kazi yao wanaoijua ni kugawa rasilimali za nchi kwa wageni. Kuna Marekani mmoja sasa wanagawa sio bandari tu, wanagawa na hizi hifadhi wanakowateseni, wanakowanyang'anyeni mifugo. Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, wanafukuza watu kwa malaki ili wawagawie Waarabu maeneo, Waarabu wawinde wanyama na wajenge mahoteli kwa maelfu. Na sio Ngorongoro na Loliondo peke yake, Barali. Nilipita hapa kwenda Kigoma na Katavi na Tabora, ni kilio kitupu. Watu wanafukuzwa kwenye maeneo yao kwa sababu ya hifadhi. Wanagawa, nimeambiwa wanagawa sasa maeneo ndani ya hifadhi ya Serengeti ili hao wazungu waliowapa dhahabu watafute dhahabu na kwenye hifadhi ya Serengeti. Ukienda kwenye maziwa yetu wanaua wavuvi, wanaua watu ziwani kwa sababu watu wanatafuta samaki wapate riziki. Hamjachoka? Hamjachoka nyie? Wanagawa kila kitu kwa wageni. Kuna Marekani, kuna tajiri mmoja wa Marekani anaitwa Dan Friedkin, ni tajiri sana Marekani. Amesema hadharani kwenye vyombo vya habari kwamba anamiliki eneo la ekari milioni 6 katika hifadhi za Tanzania. Ekari milioni 6. Huyo Marekani anapataje ekari milioni 6 kwenye hifadhi? Wewe ukiingia kwenye hifadhi kuchunga ng'ombe unakamatwa, unapigwa risasi, au ng'ombe wako anakamatwa, anapigwa mnada. Marekani anapataje ekari milioni 6? Amezipewa na nani? Amezipewa na nani? Ni watu wa Msonga mnafikiri amezipewa na nani? Hamjachoka? Sasa kama mmechoka, inabidi sasa mchukue hatua. Inabidi tuchukue hatua. Inabidi tutafute suluhu ya maisha yetu. Tusipowaweza CCM kwenye hii miaka miwili iliyoko mbele yetu, tusipowaondoa madarakani kwenye vijiji na mitaa mwaka ujao, na tusipowaondoa 2025 kwenye udiwani, ubunge na urais, Watatumaliza. Nasema mchana kweupe, watatumaliza. Watauza kila kitu, mwisho watatuuza sisi na watoto wetu. Kwa hiyo suluhu ya kwanza tumalizane na CCM. Tumalizane na CCM. Yanayofanyika yanafanyika kwa sababu mwenyekiti wa kijiji na kitongoji ni wa kwao. Nyie hamkuchagua mwenyekiti wa kitongoji wala kijiji. Yanafanyika kwa sababu diwani ni wa kwao. Nyie hamkuchagua diwani yeyote, waliiba uchaguzi. Wanafanya haya kwa sababu mbunge sio wa kwenu. Hata mkionyanyaswa namna gani, mbunge sio wa kwenu, hata watetea. Au Doto Biteko anawatetea? Anayemiliki haya machapo yote machimbo ni nani hapa? Anayeamua nani hao wasimamizi wa hivyo hayo machimbo ni nani? Na wote ndugu zake. Au nakosea? Sio wa kwenu. Pengine ni wa kwenu kwa kabila na eneo, lakini sio mtu wenu, sio mbunge wenu, hamjamchagua. Magufuli aliwaambia wabunge hadharani, bila mimi msingechaguliwa nyie. Na rais ni wa kwenu? Wa kwenu? Ulizeni hadharani kama navyouliza mie. Ulizeni hadharani kura alizopata Magufuli na Samia Bukombe ni kiasi gani? Uliza hilo swali tu. Hapo umetukana mtu? Umetukana? Uliza walipata kura ngapi Bukombe. Wakilijibu hilo, waulize walipata ngapi Geita na Chato na Singida na Dar es Salaam. Matokeo ya uchaguzi wa rais mpaka leo hayajulikani, hayajawahi kuchapishwa kwa sababu alitangazwa tu, Magufuli ameshinda, basi kura zake hazipo mpaka leo. Mnanielewa? Sasa huyu Samia ambaye amerithi tu atawateteeni nyie? Ataacha kugawa bandari zenu kwa Waarabu? Kwa hiyo hamna mtu wa kuwatetea, kuanzia kwenye kijiji mpaka Ikulu hakuna wa kuwatetea. Kwa tumalizane nao, tumalizane nao. Kisha malizana nao, tengeneze utaratibu mpya wa kujitawala. Tengeneze utaratibu mpya. Utaratibu mpya wa kujitawala ndio hicho tunachokiita katiba mpya. Asije akatokea mtu akawa mwenyekiti wa kijiji bila kupigiwa kura halali na wananchi wa kijiji chake. Sawa sawa. Kwa katiba ya sasa inawezekana wenye viti wa vijiji nchi nzima hawajachaguliwa.
Kweli, yani ni ukweli huo.
Isije ikatokea kuna mtendaji wa kijiji anayekuja kijijini hamjui ameletwa na nani, amekujaje. Mtendaji wa kijiji lazima atokane na wanakijiji nyie. Kusije kukawa na diwani atakayekuwa diwani bila kupigiwa kura halali na wananchi. Kusiwe na mtu anayeitwa amepita bila kupingwa. Kusije kuwa na mbunge anayepitishwa kwa mtutu wa bunduki au kwa kura za wizi. Kusije kuwa na rais ambaye ukimuuliza ulipata kura ngapi kwetu hawezi akakwambia, wanakutisha mapolisi wako. Tengeneze katiba mpya itakayorudisha mamlaka kwetu wananchi. Tutengeneze katiba mpya itakayohakikisha kila anayetutawala akitukosea tuna mamlaka naye ya kumshughulikia na kumuondoa. Sasa hivi Ni Mungu, na Mungu huwa hakosolewi. Nimemsema sana Samia hii miezi miwili, na kila mahali watu wanapiga kelele, oh, anatukana rais, oh, anatukana rais. Nikiwauliza kumtukana rais ndio nini? Kusema rais amekosea kugawa mali zetu kwa wageni ndio tusi? Kama hilo ni tusi, kipi sasa hakitakuwa matusi? Yanapofanyika mambo mabaya kama haya, tunapaswa tushangilie au tuchukie? Mtu aliyechukia huwa anasema maneno mazuri kwa huyo aliyemchukiza. Ni makosa kumsema huyo aliyekuchukiza vibaya, kumwambia wewe mtu wa hovyo ni vibaya. Wanatakiwa wakituumiza tuwapigie makofi, tuwashangilie, tuwachekelee. Mtu anayekosea huwa anakosolewa vikali, haijalishi ni rais. Tena rais akikosea kwa uzito wa madaraka yake anatakiwa akosolewe vikali zaidi kuliko akikosea huyu mtu mdogo. Mdogo huyu madhara yake ni madogo. Akikosea mwenyekiti wa kijiji madhara yake ni ya kijiji. Akikosea rais madhara yake nchi nzima. Hatupaswi kumchekelea rais kwa jambo lolote analofanya kwa makosa, kwa sababu madhara yake yanatuumiza sisi wote. Kwa wasituambie tunyamazie mambo ya kijinga. Kwenye hili la bandari nimalizie. Nataka mfikirie tu wananchi wa Msonga. Wakati Magufuli alipoingia madarakani, na nyie mnafahamu Magufuli alituumiza sana sisi wapinzani, na aliniumiza mimi sana. Jaribu kunifunga kesi 6, aliposhindwa akanipiga risasi, na hiyo ikamshinda akafa yeye. Kwa hiyo wanapomsema Magufuli, simsemi mtu ninayempenda. Nikisema mnampenda na mtakuwa mnafiki. Sisemi mtu ninayempenda, lakini Magufuli huyu aliyetufanyia mabaya yote ya kwenye bandari, alipoingia madarakani alikuta Kikwete ametengeneza mkataba, haujasainiwa bado, ametengeneza mkataba na Wachina kujenga bandari Bagamoyo. Wachina wakasema tutawajengeeni bandari Bagamoyo, itakuwa ndio bandari kubwa kwenye ukanda wote wa magharibi wa bahari ya Hindi. Maana yake ukanda wote wa Afrika wa bahari ya Hindi itakuwa ndio bandari kubwa zaidi. Akasema tutatumia, wakamwambia tutatumia pesa zetu wenyewe, tutatumia vifaa vyetu wenyewe, sharti ni moja, tuiendeshe hiyo bandari kwa miaka 99. Magufuli alipoingia akaukuta huo mkataba, akasema hivi, ni kichaa, ni mtu mwenye kichaa ndio anaweza kukubali mkataba wa aina hii. Na alisema hadharani. Magufuli alikuwa anasema mambo yake televisheni zinamulika. Ni mtu mwenye kichaa ndio anaweza akakubali mkataba wa aina hii wa Wachina kujenga bandari na kuiendesha kwa miaka 99. Ni mtu mwenye kichaa ndio ataweza kukubali hilo. Rais wetu Samia amekubali, sio bandari moja, Bandari zote zote za bahari ya Hindi kuanzia Tanga mpaka Mtwara, na zote za maziwani, Mwanza, Musoma, Bukoba na vibandari vidogo vidogo, Kigoma, Kasanga, Mbamba Bay kule Ziwa Nyasa na vibandari vingine vidogo, vyote amewakabidhi Dubai kwa muda usiojulikana, kwa muda usio na ukomo. Magufuli alisema kuwapa Wachina bandari moja kwa miaka 99 ni mtu mwenye kichaa ndio anaweza akafanya hivi. Huyu mama amewapa zote. Nyie watu wa Msonga mnasemaje? Mnasemaje? Hamjachoka? Haya hayachoshi? Tunaambiwa hivi, tuyaseme haya kwa staha. Tuseme kwa staha. Hii unaisemaje kwa staha? Unasemaje kwa staha kwamba mama amegawa bandari zetu zote kwa wageni kwa muda wote milele? Unaisemaje kwa staha? Magufuli, staha ya Magufuli ilikuwa kwa bandari moja, alisema ni kichaa ndio. Sisi kwa bandari zote staha yetu ni ipi? Nyie hamjachoka? Basi kama kweli mmechoka, basi wajibu wetu kumalizana na hao wanaotuchosha, kumalizana na hao ambao wametuchosha, na tuanze na vijiji na vitongoji na mitaa mwaka ujao, na tumalizane nao 2025. Na baada ya hapo tutengeneze katiba ambayo haitaruhusu tena watu wa aina hii kukalia viti vya enzi vya nchi yetu. Mwalimu Nyerere alisema kabla hajafa, alikuwa anamsema sana Mwinyi. Alisema Mwinyi amegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Au namsingizia baba wa taifa? Mwalimu akasema Ikulu ni mahali patakatifu. Tangu ameondoka, Ikulu haina utakatifu wowote. Ikulu imekuwa pango la walanguzi. Walanguzi kina Mkapa, kina Kikwete, kina Magufuli, kina Samia, walanguzi. Kazi yetu ni kuitakasa hiyo Ikulu kwa kuwaondoa hawa walanguzi madarakani na kuhakikisha hawarudi tena. Tujiunge na chama. Chadema ni chama pekee kinachoweza kuzungumza lugha ya aina hii. CCM wanaweza hii?
Hawezi.
ACT wanaiweza?
Hawezi.
Nani anayeiweza? Nani anaweza kusimama na kusema ukweli unaohitaji kusema?
Chadema.
Tuunge mkono Chadema. Tuunge mkono Chadema. Tuwe na jeshi kubwa. Tuhakikishe tumeweka watu bora kwenye nafasi zote za uongozi kwenye kijiji cha Msonga na kwenye vijiji vyote vya jimbo hili na vya wilaya hii na vya mkoa huu. Inawezekana, lakini inabidi tukate shauri. Inawezekana, lakini inabidi tuseme tumechoka na hatutaki tena. Sawa sawa. Mimi nimemaliza na nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.